Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema tukaweza kukutana hapa Arusha kuadhimisha siku ya muhimu sana duniani, siku ya uhuru wa habari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii siku ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu binafsi kwa kunifikisha hapa Arusha salama, nikiambatana na Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Kundo, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tukiwa tunatokea Dodoma ambapo bunge linaendelea. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipenda sana kuwa hapa siku ya leo ili aweze kutoa hotuba na kuwapongeza wanahabari wa Tanzania na kote duniani kwa kuadhimisha siku ya wanahabari ya leo. Kwa msisitizo wake, kwa namna ambavyo alipenda kuwa hapa, ningechelewa au nikashindwa kufika hapa, kwa kweli ningemkwaza sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama na nimefika hapa kumwakilisha. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wetu anawasalimia sana na yuko pamoja nasi kwa sababu ya majukumu ya kitaifa, na kama mnavyofahamu na kama ilivyotolewa kwenye vyombo vya habari, pamoja na majukumu ya kitaifa Mheshimiwa Rais alionayo, kesho ana ziara ya kitaifa kwenda Kenya. Kwa hiyo amenituma nimwakilishe, yuko pamoja nasi katika sherehe za maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari duniani. Anawapenda sana rais wetu. Pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Kundo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ndugu yangu Dr. Ndugulile. Wizara hii ambayo ni pacha kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, wizara hizi mbili tunafanya kazi kwa ushirikiano, tuna mambo ambayo ni cross cutting. Kwa sio leo tu, lakini siku zote mtatuona tukifanya kazi kwa ushirikiano wa karibu katika kuwahudumia wanahabari na Watanzania ambao wanategemea huduma kutoka kwenye hizi wizara mbili. Sisi ni mapacha. Lakini pia nitumie nafasi hii kuipongeza serikali. Kitendo cha serikali kutenga wizara mahususi kwa ajili ya mawasiliano na teknolojia ya habari, hiyo inaonyesha commitment ya serikali katika kuboresha maboresho ya namna serikali inavyohudumia teknolojia ya habari ikiwemo tasnia hii ya habari ninayoiongoza. Na upacha huu utatusaidia kuweza kushirikiana na nyinyi kwa karibu sana ili kuleta matarajio ambayo wote tunayataka. Nitumie nafasi hii kuwashukuru pamoja na kumkaribisha, kumuomba Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi, lakini pia mlikuwa mmenialika mimi pamoja na wenzangu kutoka Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo ni washukuru sana kwa kunitambua na kunipa fursa ya kushiriki nanyi, na washukuru. Lakini leo asubuhi wakati tunajiandaa kuja hapa, mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tulikuwa tumevaa suti na tai, lakini wakatuambia wenzenu kule kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa wanahabari duniani wamevaa t-shirt ambayo inaonyesha solidarity, na sisi tukasema hapana, turudi kwenye mahoteli tuvae t-shirt kuonyesha solidarity kwamba tuko pamoja. Na surprise mlionipa ni kwamba mimi light blue ndo my favorite color, kwa hiyo ni solidarity kweli kweli. Asanteni. Baada ya kusema hayo, kwa sababu mengi ameyasema ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, katika hotuba yangu nitaenda kwenye yale ambayo hajapata muda wa kutosha wa kuyagusia. Lakini katika hili kwanza nianze kwa kuishukuru UNESCO kwa ushirikiano wa karibu kwenye shughuli za maendeleo ya nchi yetu, lakini hata kwenye tasnia ya habari kama mkurugenzi alivyoeleza, UNESCO imekuwa Partner wa karibu wa serikali. Tunawashukuru sana, na maazimio ambayo tutaazimia hapa, we are counting on UNESCO and other development partners to work with us to make sure they are effectively implemented. Kwa tunawashukuru sana UNESCO na development partners wote kwa namna ambavyo mnashirikiana na wadau wetu wa habari pamoja na serikali katika kuhakikisha tunapoadhimisha siku ya uhuru wa habari duniani kila mwaka, basi tunashirikiana katika kuevaluate wapi tumefanya vizuri, wapi tunahitaji kufanya vizuri, resource gani tunahitaji ili kuhakikisha tunasonga mbele. Na mimi kwa niaba ya serikali niwashukuru kwa kile ambacho mmekuwa mkitusaidia na kushirikiana na sisi pamoja na wadau wetu. Na wito wangu kwenu, msichoke kuwasaidia wadau wa tasnia ya habari, kwa sababu jitihada hizi zinahitaji partnership ya serikali, wadau pamoja na development partners. Kwa hiyo spirit hii kwa upande wa serikali tunaomba iendelee, tuendelee kushirikiana pamoja na kuwasaidia wadau wetu pale wanapohitaji support yenu. Asanteni sana development partners. Na kipekee nishukuru kwa support kwa community radio ambayo UNESCO mmekuwa mkitoa, ikiwemo takriban milioni 400 ambazo umesema zinaenda kusaidia community radios mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Na mimi katika kauli mbiu ya habari kwa manufaa ya umma, ambayo ndiyo kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya uhuru wa wanahabari siku ya leo, ningependa kuongea machache, lakini kabla sijaenda huko, ningependa kushauri kwenye maeneo makuu matano ya vipaumbele ambayo mmeyataja katika kipindi ambacho mmekuwa mkijadiliana, sambamba na mapendekezo 10 mlio ya bainisha, bado kuna fursa ya kuya concretize ili yawe specific na kuangalia role ya kila mmoja wetu ni ipi, role ya upande wa serikali, role ya upande wa wadau wanahabari na wengine wengi. Kwa namna ilivyoelezwa, ni kwa sababu ni mjadala unaendelea, basi ipo fursa ya kuhakikisha yale mapendekezo yanakuwa specific, yanakuwa concrete, ili atakapokuja kwetu kwa yale ambayo yanahusu serikali, basi yaweze kueleweka bayana kwamba hasa tunataka kuachieve nini. Lakini katika majadiliano wadau walipitisha maazimio 10, labda kwa umuhimu wake niyataje, na kwa vile kutakuwa kuna mjadala baadaye, naamini bado kuna fursa ya kuyafanyia maboresho. Kwa upande wa sekta ya habari, kujikita katika kuwajengea uwezo waandishi wa habari kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hili ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama serikali tunaona umuhimu wake na tunaahidi kushirikiana nanyi katika kuendelea kulitekeleza hili. Jamii kushirikishwa kwenye maudhui ya vyombo vya habari, na kama nilivyosema, maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kila mwaka ni fursa ama ni platform nzuri ya kuendelea kujadiliana maeneo ambayo tumefanya vizuri na maeneo ambayo tumefanya vibaya, na kuendelea kujenga umoja na mshikamano wa kuhakikisha maeneo ambayo hatujafanya vizuri basi tunashirikiana kuyarekebisha na kuyafanya vizuri.
Wanaozalisha kwa wingi hapa nchini namaanisha mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Mwanza na Geita wameteuliwa. Kwa Kiswahili sanifu inaitwa pamba, moja ya zao muhimu katika taifa la Tanzania. Pamba inalimwa kwenye jumla ya ekari 1,563,916 nchini kote, ikihusisha mikoa 11 inayojumuisha wakulima zaidi ya 600,000.
Lakini tasnia ya habari kuwezeshwa kuwa na uandishi wa kibiashara ili kuweza kukuza uchumi wao, tumelichukua. Tasnia ya habari inakuwa na uwezo wa kuandaa maandiko ya kibiashara ili kuvikuza na kuvijengea uwezo vyombo vya habari.
Inakisiwa asilimia 40 ya Watanzania wanaolimia na pamba, iwe kwenye kilimo, uchakataji ama ushonaji wa nguo.
Kwenye upande wa capacity building, kwa point niliyoitaja pamoja na hii ndio eneo pia ambalo naona washirika wetu development partners wanaweza wakasaidia wanahabari wetu, vyombo vya habari kuvisaidia kwenye capacity building.
Kumbuka, mkulima toka amepanda mbegu mpaka anavuna ni kuanzia miaka 5.5 mpaka 6. Mavuno anayopata ni kati ya kilo 250 mpaka kilo 260. Hapo ana mavuno mengi kwa ekari.
Yapo maandiko ya kibiashara ya mpango mkakati wa kuendeleza taasisi zetu za habari ambayo with a proper capacity building kwa ma CEOs au maafisa waandamizi viongozi katika hizi taasisi wakijengewa uwezo wanaweza wakasource resources ambazo ziko ndani ya nchi na kuzileverage mahali pengine kuhakikisha tunashirikiana katika kutatua hizi changamoto.
Mkulima amewekeza rasilimali watu, muda na fedha. Akiingia sokoni anakutana na bei kati ya shilingi 800 mpaka 1600, na hii inategemea na soko la dunia na ubora wa pamba husika katika mwaka husika. Hapa inamaanisha mkulima aliyetoka jasho kwa miezi 6 anapata kiasi cha shilingi 200,000 mpaka 280,000, hata kama amevuna kilo 850 na kuziuza kwa shilingi 800.
Lakini kutengeneza mazingira mazuri ya kuwawezesha waandishi wa habari wenye uzoefu
Mkulima wa pamba anayelima kwa mazoea kwenye shamba la ekari 1 anaotesha kati ya miche 13,000 mpaka 14,000.
Kujiendeleza ili kuwa na sifa inayoelekeza sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 ili wawe ni waandishi ambao wana elimu ya ngazi ya diploma.
Hii ikiwa ni wastani wa sentimita 90 kati ya mstari na mstari na sentimita 40 kati ya mche na mche.
Sheria inatuelekeza hivyo, na ndugu yangu mwenyekiti wa Jukwaa la Uhariri ndugu yangu Balile pamoja na wadau wengine, kama mnavyofahamu hili jambo tulilipa miaka 5 kwamba tujiandae, na miaka 5 inaisha mwisho wa mwaka huu.
Mambo yanabadilika sasa. Hivyo unajua kwamba ekari 1 ya pamba inaweza kumpa mkulima kilo 1,000 kwa mavuno ya msimu, ambayo akiuza kwa bei ya chini kabisa ya shilingi 800 kwa kilo, mkulima ana uhakika wa kupata shilingi 100,000 kwa ekari. Akiwa na ekari 5 ana uhakika wa kutengeneza zaidi ya shilingi milioni 4.
Kwa naamini kwa kipindi cha miaka 5 tumejiandaa vya kutosha, na wale ambao bado hawajakamilisha basi watumie nafasi ya miezi iliyobaki katika hii mwaka kujiandaa vizuri ili tuweze kutransit na kuanza kutumia sheria hii kama ilivyokusudia.
Katika mfumo mpya wa kilimo cha pamba unaoratibiwa na TARI, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini, imeanzisha mradi wa Cotton Lake Victoria ambao unaambatana na teknolojia inayoongeza kiwango cha mavuno zaidi ya mara mbili ya mfumo uliozoeleka.
Kusaidia tasnia ya habari na waandishi kujikita katika kuzijua changamoto zao na kuzitatua wao wenyewe badala ya kutegemea watu kutoka nje ya tasnia. Na katika hili na yale niliyoyazungumza, sheria ya habari namba 12 ya mwaka 2016, moja ya maelekezo iliyoelekeza ni kuanzisha bodi ya ithibati sambamba na baraza huru la wanahabari. Sisi kwa upande wa serikali tuko mbioni kuhakikisha taasisi hizi mbili zinaanzishwa, na nishaelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kama ikiwezekana, yani baada ya taratibu zote kukamilika, basi hata kabla ya mwaka wa fedha unaofuata bodi ya ithibati iwe imeanza kufanya kazi kupitia taasisi hii pamoja na Baraza Huru la Wanahabari. Ninaamini changamoto nyingi tutakuwa tunakutana katika forums hizo na kuzifanyia kazi, hata zile ambazo zinahusu marekebisho ya sera, sheria na kanuni. Mimi naamini kupitia taasisi hizi ndipo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa utaratibu ambao uko formal kabisa, na wanahabari pamoja na media house owners mkawa mko kwenye driving seat katika kuleta mapendekezo yanayohusu tasnia ya habari, katika kuhakikisha yale yanayohusu serikali tunafanyia kazi, lakini hata development partners inakuwa ni forum formal ambayo tunaweza tuka engage nao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwenu tushirikiane katika hili kuhakikisha tunaenda katika hiyo safari, lakini kwa upande wa serikali tuko hatua za mwisho kabisa. Kuna mambo ya vetting wale wajumbe katika hiyo bodi ya ithibati na yenyewe liko katika hatua za mwisho, na ninajua mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ndugu yangu Balile kwenye hili kuna kikao kimoja uliniambia mnatukumbusha kukamilika kwa uhitaji wa wanadiploma, lakini kwa upande wenu serikali hizi taasisi mbona kimya? Kwa hiyo kupitia kwako pamoja na wadau tuliopo hapa, huo ndio mrejesho wa tumefika wapi katika kuanzisha hizi taasisi. Lakini ni jambo ambalo mimi kama waziri nalipa msukumo mkubwa, kwa sababu naamini taasisi hizi zitatusaidia wote kushirikiana katika kuongeza weledi wa tasnia ya habari nchini. Kuhakikisha kuwa vyama visivyo vya kiserikali kama TAMWA, taasisi za kimataifa kama UNESCO na wadau wengine wanashirikisha wahariri katika kutatua changamoto za waandishi wa habari kama nilivyolitaja. Lakini katika hili niseme nimependa kuona viongozi mbalimbali wa mashirika mbalimbali ambayo ni key katika uendeshaji wa tasnia ya habari, TAMWA, naona Twaweza, ndugu yangu Max wa Jamii Forum, nimefurahi kuona Bakari na kupongeza kwa kuwa confirmed kama mkurugenzi wa Mwananchi Communications. Ningependa kuwa encourage, kuna mambo ambayo tunaweza tukasolve kwenye plenary kama hivi, kwenye mkusanyiko, lakini kuna mambo ambayo tunaweza tukasolve one on one. Kwa hiyo ningependa kuwa encourage kila mmoja wenu utakapopata nafasi, kama kuna mambo mahususi yanayohusu wizara au serikali na taasisi yako na namna taasisi yako inavyoweza kushirikiana na serikali katika kudeliver agenda ambazo mnazo, muwe free kuja kuniona pamoja na wataalamu wangu. Kwa mfano Bakari, mkurugenzi wa Mwananchi Communications, amekuja, tumekuwa tuna mazungumzo mazuri. Twaweza walikuja, tukapata kujua mipango mikakati Yao na namna ambavyo wanaweza kushirikiana na serikali. TAMWA, najua role yenu ni kubwa sana katika kuhakikisha gender equality nchini. Hata kwenye upande wa tasnia ya habari tunashirikiana. Tunaye rais hodari, mchapakazi, ambaye mnaona hata katika serikali yake mambo ya gender equality ni mambo ambayo anayapa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo ningependa kuencourage hata taasisi nyingine ambazo zimefocus kwenye women empowerment, basi tushirikiane katika kuhakikisha tunawasaidia wadau wenu. Tasnia inapunguza wimbi la habari zisizo sahihi. Hiyo ni sehemu ya azimio, niwashukuru sana kwa kuelimisha waandishi jinsi ya kuandika habari ambazo ni sahihi na kuunga mkono vyombo vya habari katika hili. Ndugu washiriki, na kauli mbiu yetu ambayo inasema, Mheshimiwa Balozi na mwakilishi wa UNESCO wame refer as information as a good public good. Mimi ningependa kuomba na nitumie labda kuna expression ya the tragedy of commons. Katika hili kuna pamoja na nia njema ya wadau wote tuliopo hapa, lakini ikija kwenye swala la information as a public good tunaingia kwenye tragedy kama hiyo ya tragedy of commons. Yaani kitu kishakuwa kwenye public, kuna watu wanakuwa na nia ovu ya kutaka kufanya malengo na dhamira ya hiyo platform isiweze kutekeleza yale ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo badala ya kuwa blessing, badala ya kuwa ni fursa, inakuwa ni tragedy of some sort. Kwa hiyo kwenye hili kuna some negative externalities kwenye hii information as a public good ambayo ningependa kuomba tushirikiane. Wale wachache wastarnish dhamira na malengo ya serikali pamoja na nyinyi kuhakikisha tunatengeneza platform ya kuhabarishana na kuhabarisha umma na dunia bila kukiuka misingi ya taaluma na uandishi wa habari. Serikali tumetengeneza platform nzuri ya kuhakikisha hatubaki nyuma na tunaenda sambamba na dunia katika kuembrace teknolojia ikiwemo social media. Lakini kama mnavyofahamu, kuna wachache wameingia kwenye hicho kichaka na kumisuse ile right at the cost ya wengi, kwa sababu mara nyingi serikali ambayo iko dynamic, na naamini serikali zote ziko dynamic, wakati mwingine sera, sheria na kanuni yani unaziderive kutoka kwenye uhalisia wa mazingira na changamoto ambazo tunakumbana nazo. Kwa hiyo tusiposhirikiana katika hili kwa kuhakikisha wale wachache tunashirikiana kuwatambua na kuwachukulia hatua stahiki, basi wataendelea kutuletea hii information as a public good. Basi badala ya kuwa public good inakuwa tunaingia kwenye hilo curse ya tragedy of commons. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wadau wote, najua kwa nafasi zenu tunaweza tukashirikiana katika kuhakikisha kunakuwa usalama kwenye media zote, print, TV, hata kwenye online media tunashirikiana katika kuhakikisha haziendelei kuwa kichaka cha kufanya mambo ambayo ni tofauti na maadili ya kiuandishi. Mimi ombi langu kubwa kwenu ni hilo, na moja ya hasara kubwa ya jambo hili, na nimeona nchi nyingi zistruggle mpaka nikaenda kusoma mambo propaganda za misinformation na disinformation, ni vitu viwili tofauti. Nyinyi ni wataalamu. Kuna watu wamebobea kwenye mitandao, yani anafanya disinformation, yani ana PhD yake na ana jeshi ndani ya mtandao kuhakikisha kunakuwa kuna upotoshaji wa hali ya juu. Kwa hiyo vitu kama hivi ningependa tushirikiane katika kuvikemea, kwa sababu vina distort na kuchafua dhamira njema ya wadau wa habari kutumia online platforms katika kufanya shughuli za maendeleo, na kuna watu wamejiajiri kupitia online social media. Kwa tusiwaharibie wengi kwa wale wachache ambao wana misuse hii teknolojia. Umeona wakati nasema hivi, ndugu yangu Max Ame acknowledge kwa kutabasamu kwamba anaelewa ninachokisema. Lakini nimefurahi kuona rafiki yangu. I hope we can have coffee tuweze kujadili namna ambavyo tunaweza tukasaidiana kuhakikisha forum ya online tunaitumia kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini pia ndugu zangu, tunavyokuwa na negative campaigns against our own country, kuna vitu vingi tunajinyima. Image ya nchi ni namna tunavyoizungumzia, na ukiangalia effects za negative campaigns dhidi ya nchi yetu, athari ni nyingi sana. Zinaathiri perception ya nchi kwenye upande wa uwekezaji, kwenye business environment. Wale ambao wako hapa wanatafuta partners wa kuja kuwekeza na kuleverage mitaji. Wale ambao wako nje wakishakuwa na negative view ya nchi, hawezi kuja ku partner na wale ambao tayari ni actors katika biashara au ujenzi wa viwanda hapa nchini. Kwa hiyo inakuwa na multiplier effect ambayo kwa kweli sio nzuri, ina affect diplomasia na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ningependa tusaidiane katika kuhakikisha wote tunakuwa wazalendo na tunatambua kwamba tukisemea nchi yetu vizuri kwa kufocus na yale ambayo tunafanya vizuri, hata yale ambayo tuyafanyi vizuri, there is a good way to communicate. Mpaka kwenye communication kukawa kuna kwamba constructive criticism, bado ni criticism lakini constructive. Tukijikita katika hayo tutaweza kusaidiana kuzidi kuifanya Tanzania iwe ni nchi inayoweka mazingira rafiki kwa Watanzania, lakini na kukaribisha wageni ambao wana nia njema kusaidia kujenga nchi. Kwa wito wangu kwenu mwingine ni huo. Zimezungumziwa Special Development Goals 16. Kama tunavyokubaliana kwamba muhimili wa habari in a way, yani from the practical point of view, ni kama muhimili wa nne ambao uko una dotted line, pengine hauna solid line katika ile mihimili mingine. Ni muhimili wa muhimu sana, na ndio maana katika utangulizi wangu nimesema namshukuru Mungu nimefika hapa, sijachelewa au sijakwama njiani kwa sababu ya uzito ambao niliupata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia akinielekeza kuja kushiriki siku ya leo. Na natambua kwamba muhimili wa habari ni muhimili muhimu katika kujenga nchi na katika kushirikisha wananchi katika shughuli za maendeleo. Tasnia ya habari ndiyo daraja. Tukiitengeneza tasnia ya habari vizuri, basi inakuwa ni vehicle na bridge ya serikali katika kufikisha utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa wananchi. Kwa kutambua hilo, serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwa nanyi na kufanya kazi kwa karibu ili kuhakikisha kweli tasnia ya habari inakuwa ni bridge kati ya serikali na wananchi wetu.
Sasa nini tunahitaji sisi? Katika mfumo mpya wa kilimo cha pamba unaoratibiwa na TARI, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini, umeanzisha mradi wa Cotton Lab Victoria ambao unaambatana na teknolojia inayoongeza kiwango cha mavuno zaidi ya mara mbili kwa kilo moja.
Lakini pia kwa kufanya hivyo tunatekeleza takwa la kikatiba la kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na haki ya kupata habari.
Katika hekta moja ambayo ni sawa na ekari 1.5, mkulima ana uhakika wa kupata miche 333,533 ambayo inamletea mkulima zaidi ya kilo 2500, ambayo kipindi hizo kwa bei ya chini kabisa ya soko ya shilingi 800 kwa kilo, ana uhakika wa kupata shilingi milioni 4.
Lakini kama ilivyo nilivyosema kwamba tasnia ya habari ni muhimili ambao una dotted line lakini wanne, hata kwenye upande wa Umoja wa Mataifa ukiangalia Special Development Goals 16, pamoja na kwamba tumeweka kwenye thematic area namba 16, lakini mimi ningependa kusema kwamba ina apply zote kwa logic ile ile ambayo nimeisema kwamba kila thematic area zinahitaji tasnia ya habari katika kuinform public juu ya utekelezaji wa kila thematic area ambayo tulikubaliana the Special Development Goals mpaka mwaka 2030.
Hii inatokea wapi? Hesabu itakaa hivi: mkulima anatumia vyema nafasi katika shamba.
Kwa kutambua hilo, na kama mnakubaliana na mimi, basi ipo haja ya UNESCO kushirikisha other UN agencies kuhakikisha tunawasaidia na kuwapa nguvu wanahabari ili waweze kusaidia United Nations katika kutekeleza SDGs zote 16. Kwa kuwaweka kwenye SDG moja tu ni kama kidogo ni oversight. Yaani inatakiwa mtambuka, yani SDG zote 16 tunahitaji wanahabari kwa sababu kila SDG Inahitaji utekelezaji wake, inahitaji mrejesho kwa umma. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa UNESCO na UN ni kwamba maadhimisho ya leo ya Siku ya Uhuru wa Wanahabari pia mtenge resources zaidi kwa ajili ya kusaidia tasnia ya habari, na mwanze hapa Tanzania kuhakikisha tunawasaidia wanahabari katika kuisaidia UN communicate utekelezaji wa SDGs 16, na kila moja inahitaji mrejesho kwa wananchi duniani tukiwemo sisi Tanzania. Na kwa vile niko na ndugu yangu hapa mwakilishi wa UNESCO na ombi hili limetoka hapa Tanzania, basi tuanze na hapa Tanzania. Lakini pia ninatambua umuhimu wa access to information. Kunakuwa na access to information, lakini what kind of information are you accessing? Linakuja swala la access to right information. Hili ni jambo ambalo kwa upande wa serikali tunawaahidi kuendelea kufanya maboresho ya kuhakikisha pale mnapohitaji information mnazipata kwa muda sahihi na taarifa sahihi, ikiwemo swala la takwimu na data mbalimbali. Ndugu washiriki, ni muhimu kuwa na mpango wa maendeleo ili kuviwezesha vyombo vya habari kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Waandishi wa habari wanashindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu mbalimbali zikiwemo za matunzo, mishahara midogo kwa wafanyakazi, mapato yasiyotosheleza na kukosa kinga za bima ya afya kwa waandishi pamoja na wasaidizi wao. Mambo haya yamekuwa ni tatizo na kuleta wasiwasi kwa wanahabari. Mimi sikuwepo kwenye siku ambazo mmejadili, lakini ukiniuliza mimi nini kinawaconcern, yani kinachowagusa sana wanahabari ni hili jambo. Zipo incidents ambazo Mheshimiwa mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri umezitaja za hapa na pale, waandishi wa habari kuonewa, si kwa serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ningependa kuwatoa huko, awe ni rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, awe ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hili jambo ningependa kuwatoa wasiwasi. Mfanye kazi kwa kujiamini, so long as mnazingatia sheria na taaluma ya uandishi wa habari. Tujikite kwenye hili ambayo nimelitaja, tunawezaje kupata maisha bora kwa wanahabari, na niwarudishe kwenye sheria namba 12 ya 2016. Mimi nadhani hatujapata muda wa kutosha wa kuiangalia kipengele kwa kipengele, lakini serikali kwa kushirikiana na nyinyi tulijitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha sheria ile inaweka mambo haya yote, na ndio maana nikasema kwenye taasisi ambazo sheria hii inaelekeza, Bodi ya Ithibati pamoja na Baraza Huru la Wanahabari, tushirikiane kuhakikisha vinafanya kazi. Sasa kama kutakuwa kuna changamoto zinazotokana na utekelezaji wa sheria hii, tutumie platforms hizo kufanya maboresho. Maana sheria, sera na kanuni sio kwamba they are a fixed wall. They are moving documents. Yaani muda wowote tukiona kuna haja ya kufanyia maboresho, serikali hii sikivu inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sina shaka tutatumia foramu hizo kufanya maboresho hayo. Cha kwanza kabisa mimi nipende twende kwenye hiyo direction kwa sababu ni inclusive na nyinyi ndio mtakuwa kwenye hiyo round table, kwenye bodi ya ithibati na Baraza Huru la Wanahabari, tutaleta hoja. Na kila mwaka tunaazimisha siku ya uhuru wa wanahabari kama hivi tarehe 3 Mei. Tutatumia hiyo platform kuangalia wapi tumeanza vizuri, wapi tumeanza vibaya. Kwa hiyo hii isiharibu spirit nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameextend kwenu. Anawapenda, anatambua tasnia ya habari ni muhimu, muhimili muhimu. Kwa hiyo tumpe moyo, tumpe ushirikiano, alafu as we go, kama kutakuwa kuna changamoto, basi tutumie platforms hizi kuhakikisha tunafanya maboresho kwa manufaa ya tasnia hii na Watanzania. Kwenye hii sheria zipo mambo ya bima ya afya, mambo ya mikataba, media house owners pengine mnaweza mkawa mna concern, lakini tunaweza tukakaa tukajadiliana na kuangalia Kama unaenda kwenye hiyo extra burden, relief inaweza ikawa wapi? Ndo raha ya kujadiliana pamoja. Serikali inahimiza wadau wote wa habari kuhakikisha wanaweka utaratibu unaowezesha kufanya ufuatiliaji na uwajibikaji katika kutekeleza sera na sheria za nchi pamoja na miongozo kwa umma na jamii kwa ujumla. Miongozo hiyo itazingatia kuwepo kwa mazingira na hali bora ya kazi, ulinzi na usalama wa waandishi wa habari. Kama nilivyoyataja, tunayo fursa ya kuendelea kuyafanyia kazi kwa kuhakikisha hizi taasisi tunazozianzisha zinatusaidia kufanya kazi hiyo. Ningependa nitoe takwimu kidogo ili ndugu zetu sasa mwakilishi wa UNESCO pamoja na Mheshimiwa Balozi kwenye hotuba yao, hata ndugu yangu Balile umechokoza chokoza kidogo, lakini sio mbaya tukakumbushana kwamba Tanzania pengine hizi takwimu zingekuwa kwenye tathmini hizo ranking tungepata a better ranking. Sasa sijui nizipeleke mwenyewe au mtazichukua hapa muhakikishe zinaenda na tunapata evaluation nzuri. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zenye vyombo vingi vya habari barani Afrika, ambapo mpaka sasa kuna jumla ya magazeti 246. Kama kuna mtu anabisha sio 246, alete counter argument kwamba tunadanganya. Television 53, TV 53, hizi ambazo unakaa unaangalia TV, sijaenda kwenye online TV. Redio 194, na ndugu yangu UNESCO umesaidia na umeonyesha hapa kuna nyingine mitambo umeleta kwa ajili ya kusaidia hizi. Ziko 194 na kwa support hii utakuta zinapanda. Kwa hiyo kila siku tunasajili redio. Redio za mitandaoni, online radio tunazo 23. Blogs 120 na television mtandao yani online TV ziko 440. Zote hizi ninazozitaja kila mwaka tunapata maombi mapya na serikali haijawahi kuzuia yeyote anayeomba leseni na kufuata utaratibu wa kisheria asifungue redio au aza hizi TV vyovyote vile. Kwa hiyo mimi na wasiwasi hizi takwimu huwa haziendi huko wanako evaluate, ndio maana ranking zinakuwa za chini. Sasa tukubaliane hapa, kama ni kuandika barua hizi takwimu ziende ili ranking inayokuja nione iko fair. Tumeona ndugu zangu, hii ingie kwenye azimio, takwimu hazifiki huko, lakini Tanzania tumekuwa tukiheshimu uhuru wa habari, na ndio maana tunaendelea kuomba tuwe katika sheria, tuheshimu taaluma hii. Sasa kama kuna nongwa tutaangalia inatoka wapi, lakini mimi siamini kabisa kwamba serikali ina mission ya kuminya uhuru wa vyombo vya habari na takwimu hizi zinajieleza. Kwa my brother from UNESCO and Your Excellency the Ambassador, these statistics, I'm afraid they don't make their way to the evaluators, the so-called evaluators. So to be fair, the good efforts that our government has been doing in trying to create an enabling environment for investment in media, radio, TV, online TVs. I have all the statistics here. For the part which the government does well, we should give it the credit to the government and focus on areas which we could do better. Okay? So I don't know who is doing the ranking, but I would like to communicate with them and make sure they have these statistics. Kwenye hotuba ya mwakilishi wa UNESCO mzee wangu pale alizungumza kwamba Tanzania tumeingia kwenye middle income country, lazima iwe inclusive knowledgeable society. Takwimu hizi zinaelezea hilo, lakini tutaendelea kujitahidi kuweka mazingira mazuri zaidi, na kama nilivyosema, kupitia hizo taasisi, bodi ya ithibati na Baraza Huru la Wanahabari, naamini tutapiga hatua zaidi. Lakini kulikuwa kuna concern kwamba mwelekeo wa uhuru wa vyombo vya habari lipo anguko na si la kujivunia kwenye hotuba ya mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri. Lakini takwimu hizo pengine Mwenyekiti, ungekuwa nazo pengine unge edit kidogo, baadaye kusema anguko ukasema ni growth, yani na tukajikita katika maeneo ambayo hatujafanya vizuri, basi ndio maana tuko hapa. Kama serikali ingekuwa haitaki ushirikiano na kushirikiana nanyi katika kutekeleza maeneo ambayo hatufanyi vizuri, Mheshimiwa Rais asingelipa uzito hili jambo la kuhakikisha na kuwa hapa. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani rais wetu anavyowapenda na kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Habari naye akaongeza uzito kwa kuambatana na ninyi. Kwa hiyo ningependa kuondoa wasiwasi, serikali tuko nanyi. Let's start on a new chapter, tujadiliane, tuangalie namna njema ya kwenda mbele. Kulikuwa kuna concern kwamba utawala wa sheria, magazeti yaliyofungiwa. Haya ndio mambo nimesema, kuna mambo tunaweza tukazungumza kwenye plenary, lakini kuna mambo ambayo kwa spirit ya kutaka kushirikiana na kupata way forward yakawa one on one. Ndio maana nitoa room kwa yale magazeti ambayo yalifungiwa waje tuongee, na nimekutana nao wote, na serikali inao utaratibu wa kufanyia kazi mambo mbalimbali mbalimbali ikiwemo hili, na pale ambapo watahitaji kujua utekelezaji wa yale ambayo tumezungumza, basi tuna namna bora ya ku follow up. Lakini tukitaka tutumie public platforms kulizungumzia hili swala, na ni swala la kisheria. Nimesema kwamba wengine walienda mahakamani. Pia justice nyingine ni kutumia hiyo uhuru wa mahakama, kwa sababu si kweli kwamba serikali na muhimili wa mahakama haviheshimiani. Hilo ningependa kulikanusha hapa, na kama kuna mtu ambaye anaona ameonewa na maamuzi yaliyokuwa yamefanyika, pia kuna hiyo path ya kuappeal, lakini mimi naamini in good spirit bado tunaweza tukawa na one on one ya kujadiliana, tukaangalia namna ya kufunga hii hoja, lakini niwahakikishie serikali tunathamini na kutambua umuhimu wa muhimili wa habari.